Mtu akipasuliwa kumbe akawepo humu ndani ukapasuliwa wewe.
Nakwambia hivi, hata sasa hivi mimi naweza gonga kengele tu, Beka anapasua mtu.
Sio wewe. Nani wewe? Eh?
Beka bila kuhakikishia.
Oya. Oya, umemuona? Sije amekuja ukapasuliwa wewe. Beka hana shida. Lakini kwa upande wako wewe napata shida. Bana, kabla tujaenda kupiga story na Beka Mnyama, MK, mambo yanaendaje?
Yeah.
Mambo mazuri.
Mbona leo sauti iko chini ama kwa sababu jana comeback fulani hivi inaongea na sauti kidogo choshi. Ongeza sauti.
Kwani anahusika?
Si unajua tena sisi wote ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumuulize anahusika.
Kwani wewe sio mwananchi wa Jamhuri ya Muungano?
Yaani
Mimi ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa wewe usiki.
Kule si Zanzibar.
Jana Taifa Stars tumefungwa.
mimi Taifa Stars jana tumefungwa, lazima niwe mnyonge.
Taifa Stars bwana.
Tumefungwa.
Tutakuja kuzungumza.
Lazima
No, mimi
Tulieni.
niwe mnyonge.
sizungumzii mechi. Mimi sizungumzii mechi kabisa.
Kwa lazima unyonge utakuwepo kwa sababu timu yetu ya taifa imeenda kambi.
Ila mimi mnanijua mtu msema kweli. Kwani nyinyi mlitegemea nini? Baada ya dakika 90 na Taifa Stars.
Kuhusiana na nini sasa? Kwamba
Ushindi tutegemee nini?
kusukumizwa nje ya mashindano hayo. Basi andamana nasi mpaka pale tutakapotia tamati. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imekubali kichapo cha mabao 2-0 katika kutoka kwa Misri, mechi ya kirafiki ikipigwa kwa Cairo ambapo Stars imeweka kambi. Lakini Simba imekamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa kimataifa kutoka Senegal Babacar Sarr. Na inakuwaje hapa mwanamichezo, baki nasi. Lakini pia tuna tetesi pamoja na klabu ya JS Kabylie ya Algeria imeonyesha nia ya kutaka kumsajili Willy Onana anayekipiga katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia imeonyesha nia pia ya kusajili kiungo mwingine Mrundi. Je, kiungo ni nani? Endelea kusalia na sisi hapo hapo. Klabu ya Azam FC imetangaza kuachana na mshambuliaji Idris Mbombo mwenye umri wa miaka 27, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kimataifa pia tunazo kadhaa wa kadhaa ikiwemo klabu ya Liverpool imetinga raundi ya 4 ya kombe la FA England kufuatia ushindi.
Namzungumzia ni mkuu wa wilaya, yeye ndo atakuwa mgeni rasmi ni siku hiyo.
Ndio.
Niwaambie kwamba ulinzi huko wa kutosha na buti ziko nyingi sana, kwa sababu kuna buti 8 pamoja na Beka Mnyama, kuna buti 8.
Nani mwanangu nyingi
Ina maana main card moja za utangulizi buti 7.
saba.
Na kiingilio ni bei simple sana ndugu mtangazaji.
Shingapi?
Kiingilio 4000 tu mzunguko, 5000 VIP.
Au sio?
Alafu ulinzi wa kutosha sana upo.
Upo. Sawa sawa. Na katika hili pambano kuna ukiachana na ulinzi kuwepo, lakini vipi kuhusiana na marefari ambao watakuwepo, waamuzi tunao ambao watakuja kuamua haki kweli kweli, au watakuja kwa sababu tumetoka tunafanya interview na Mfaume, lakini pia wiki kadhaa zilizopita tumefanya interview na siku chache zilizopita na Mandonga na wengine. Kilio chao kikubwa inakuwa ni waamuzi, hasa wanapokuwa wameenda kucheza nje maeneo yao. Je, tutegemee huyu mwamuzi ambaye atakuwepo atakuwa ni mwamuzi fair?
Mimi naamini chama cha ngumi ndio kinatupangia sisi waamuzi na marefali, na kwa sababu wao ndio wametoa idhini ya kucheza hili game, kwa maana wao ndio wanaleta waamuzi wao. Sasa mimi kama promoter na waamini wao, kwa maana kwamba maamuzi watayotoa kwa upande wangu yatakuwa sahihi, labda upande wa mabondia.
Sawa sawa. Bana, kabla tujaondoka na tujamaliza, tupite na